Hivi wewe unaweza kuja ukasainia wagombea wa Chauma nani barua na tume ikapokea?
Kama ni naibu katibu mkuu unaweza kusaini kwa niaba ya
Huwezi. Ni sheria gani inasema hivyo?
katibu mkuu. Asipokuwepo, aliyekaimu anaweza kufanya majukumu ya katibu mkuu.
Mnyika alikuwa ameenda wapi wakati huo? Mnyika alikuwa ameenda wapi namna hii wakati huo? Sheria inasema hivi, ili wakati wa uchaguzi kama katibu mkuu hayupo, chama kitateua mtu na kitaandika barua rasmi tume, mpaka uandikiwe barua kama katibu mkuu atakuwepo, kwa sababu sheria zinasema ni katibu mkuu wa chama, sio naibu katibu mkuu, katibu mkuu wa chama. Sasa inakujaje hiyo unaosema wewe? Wakuletee barua waliyenikaimisha mimi kwamba itakuwa na saini ili waseme mimi ndio niliyo saini?
Kwa wewe unaamini Mnyika mwenyewe ndo aligonga
Mimi siamini, mimi sijasema naamini hivyo.
au unaamini ilifojiwa?
Sikiliza, wewe kawaulize tume nani alileta, ndio wanaweza kuwa na majibu. Au hao wanawake walie hapa kawaulize nani aliwapeleka.
Hapo kwenye walio hapa yupo mke wako, kwa hiyo utakuwa unajua ni nani aliyewagongea muhuri kuwateua kuwa wabunge.
Kaka, unataka nikupe mfano mgumu? We mke wako akifumaniwa, we ulikuwepo hapo alipokuwa anafanya hayo mapenzi? Yaani wewe kwa mfano mke wako afumaniwe hapa, wewe si uko hapa, mke wako uko naye. Kwa mke wako akifanya kitu wewe unahusika. Unataka kuniambia kila kitu ambacho wewe ukifumaniwa mke wako anahusika?
Lakini baadaye kwenye miaka hii mitano haujabaini mpaka leo ni hajakueleza mpaka leo ni
Unataka kuongea? Sikiliza kaka, tuachane na hilo. Kama huna jambo lingine tuachane. Kama huna jambo lingine tufanye nini? Tuachane. Kama huna jambo lingine tuachane.
ninayo mengine.
Sababu wewe kama unataka tuongee mambo ya uchaguzi, ongee mambo ya uchaguzi.
Nilikuwa nataka tumalizane kwenye hili tuingie kwenye mengine.
Lakini kama unataka kuniongelesha mambo yaliyopita ili tupoteze muda, achana na mimi basi. Kwa sababu nimeshakujibu majibu yote, bado unaendelea kunifuatia kwenye swala hilo. Sasa unataka uvumbue nini? Unataka uvumbue nini?
Nilitaka tuliweke sawa kabla tujaingia kwingine.
Unaliweka sawa namna gani? Unaliwekaje sawa? Nimeshakwambia sheria. Kasome sheria basi. Waulize Chadema au waulize mtu yote anayetuhumu, mwambie alete barua aliyenikaimisha mimi kwa na saini.
One on One with Charles William.